Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, hususan ni ligi yetu, ligi ya Tanzania hapa, ligi ya Tanzania, ligi yetu pendwa kabisa, ligi ambayo iko nafasi ya 4 Afrika. Ukisema hivyo basi unajua kabisa ni ligi ambayo ni nzuri na ina ubora zaidi. Na hapa nipo na shabiki wa Young Africans, mabingwa wamerudi kileleni, maarufu kama Mume. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu yake, tutazungumza mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kiongozi kwema?
Alhamdulillah.
Hongereni kwanza.
Nashukuru Mungu, Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa, mmerudi kileleni baada ya mshike mshike wa kiasi kikubwa sana.
Tumerudi kileleni kwa kishindo kwa sababu kuna watu walisema kwamba sisi tunakaa pale kama vile vifurushi vya status katika WhatsApp. Tunakaa masaa 12, lakini sasa nawaambia sasa hivi tena hatupo WhatsApp, tupo YouTube.
Lakini imepishana alama moja tuogopi.
Kama wao walitupisha alama moja wakawa wanasema wao ndo mabingwa. Lakini sisi wanatujua wenyewe kwamba sasa hivi sisi hatutaki kuachia ubingwa na hatushuki pale kileleni. Hatushuki tena. Kwa sababu tunajua yeye mechi zake zote anazokuja kucheza na sisi, kwa sababu sisi lazima tumfunge. Hiyo haina mjadala. Tunamfunga tunachukua pointi 3. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasema kwamba yeye akiwa anashinda huko na sisi tunashinda, tutakutana naye sisi na yeye. Lakini kwa sasa hivi tunaona tushampita pointi 1. Sisi na yeye akija tunamtia goli zake kadhaa, pointi 3, jumla zinakuwa pointi 4.
Kwenye dabi.
Kwenye dabi. Hiyo sisi tunazungumza dabi sisi na yeye. Hizo zingine atakazocheza ashinde, akifungwa shauri yake, lakini sisi wajibu wetu kwenye dabi hatumuachi.
Wenyewe mashabiki wa Simba, na ukitazama kikosi cha Simba wanakuambia sasa hivi hawezi kuruhusu tena kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Sisi tutamfunga hata mara 10. Kwa sababu sisi tunajua sisi tuna ubora wetu. Ubora wa Yanga umechagizwa na kikosi chenyewe cha Yanga, jinsi tulivyosajili wachezaji wetu kwa gharama kubwa, na tumewasajili ma MVP wenye uwezo mkubwa kuliko wao ambao wanaokoteza okoteza tu. Kwa hiyo sisi tunasema tunamfunga muda wowote saa yoyote. Ana mimi nikiamshwa hapa leo unacheza na Yanga, basi sisi hata labda mchezaji awe Jimmy Kindoki, namba 9 Ali Kamwe, namba 10 sijui acheze nani Godi Yanga, 11 nicheze mimi hapa, tunawafunga Simba.
Simba.
Yani hata hii Simba unaiona wewe, hii Simba yenyewe sisi tucheze hiyo list nilokuambia tu, Simba tunamfunga bila wasiwasi.
Lakini na kikosi chake wanachosema mnamfunga, anaongoza kwenye kundi kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa. Kwa mfano amecheza hapa mechi Taifa Benjamin Mkapa na wale wafanyisha wameng'oa viti. Umeona ile mechi unakuta yani imechezwa hivyo hivyo vurunda vurunda tu hadi wakawa wameongoza. Kila wakicheza hapa vurunda vurunda tu, refa anatukanwa nini na nini. Kwa hiyo Simba hata huko anapoongoza, kwanza zile timu alikuwa anazoziongoza yeye, yeye peke yake ndo ameonekana mkubwa. Yeye peke yake, lakini zile timu zingine zote kamshinde kamshinde. Yaani timu zile hazieleweki eleweki, timu kwao sio mabingwa, sio nini, ndo kafika pale.
Ni sawa tu na alivyokuaga Yanga kwenye kundi lake. Yanga ndio alikuwa anapewa nafasi kubwa, lakini matokeo yake hajafika kokote.
Namna hakuna. Mimi nilicheza kama mfano mwaka juzi na ile nilipofika finali, cheza na US Abia, nilicheza na timu kubwa, yani timu kubwa ambazo kule zimetoka zimekuja huko, timu kubwa. Unajua kipindi nacheza mimi ilikuwa timu ikitoka kule klabu bingwa, labda ikikosea mechi mbili hivi inashushwa ndio inakuja shirikisho. Lakini sasa hivi wao hakuna timu kushushwa. Yaani timu mbovu kwenda huku, timu nzuri na kwenda huku. Kwa hiyo Simba na timu zao mbovu ndio waliokwenda kule. Kwa hiyo timu kubwa haijashushwa hata timu hii. Ina maana kama sisi tungetolewa pale labda tungekuja shirikisho. Ndio maana unakuta shirikisho letu sisi tulocheza, tulicheza na klabu bingwa, yani watu wakubwa wameshuka kule, tumekutana tena. Lakini huku ni wa vibonde vitupu. Kwa hiyo sisi na wao ni tofauti. Yaani unazungumzia hapo ni vitu viwili tofauti. Yaani unazungumzia biliani uitie mlenda. Yaani ni vitu viwili tofauti.
Kwamba kule kuna vibonde shirikisho.
Shirikisho kuna vibonde watupu. Simba mwenyewe ni nafasi ya 3 ndo ameenda kule.
Kama kuna vibonde ina maana Simba anachukua ubingwa wa shirikisho.
Anawezekana hata akachukua kwa sababu wanacheza vibonde watupu. Yaani Ikulu na Doto hapo kule. Na ukichagizwa na mambo yake anayoyafanya, anaweza hata akafika finali kwa sababu ana vichagizo vingi sana vya kufanya.
Mambo gani anafanya?
Mbabaishaji tu.
Yapi?
Marefali wengi anacheza nao. Sasa hiyo unajua mpaka mji mzima unasema kwamba wewe unacheza na marefali, ina maana kwamba hata mtoto mdogo anajua kwamba sasa hivi Simba anacheza na marefali. Kama jana refari wa jana amechezesha dakika karibia 100, amechezesha 105 sijui. Ina maana kwamba ingikosa giza ule mpira usingeisha mpaka leo tungekuwa tunacheza ule mpira. Umeona? Sasa unakuta hadi watu wanajua kabisa refari Wa Simba akichezesha si ataitrendi ni refari. Simba akicheza na timu yote anaitrendi ni refari.
Lakini kama kuzungumzia refa kuongeza muda, anaongeza muda kwa timu zote mbili, sio timu moja ambayo inacheza.
Simba mpaka ashinde. Ina maana kwamba ile timu nyingine ikiwa inakuja kushambulia, basi atatokea linesman atanyosha kidole. Hata kama kibendera kimeanguka, hata kidole atanyosha kwamba bwana mpira offside. Sasa ile inakopo sio ni kwa sababu ya Simba. Sasa mimi nimeangalia mechi ya Pamba na Simba. Simba anafungwa goli zuri, refari anakataa. Nimeangalia mechi ya Dodoma na Simba. Nani anakatwa mtu, yani hata hajakatwa hajaguswa, penati. Tumeangalia mechi nyingi sana, Kapombe anaanguka kule, penati inawekwa huku. Tumeangalia mechi ya jana, mtu hajakaa vizuri, hajafanya nini, kapiga watu wamejaa offside, offside, goli. Matokeo yake Mungu kawalani, nao wamejifunga 1-1, jua linazama, refari anaamua kumaliza mpira. Kwa hiyo Simba bila marefa sasa hivi angekuwa nafasi ya 9 ama ya 10.
Nafasi ya 9 au ya 10?
Simba bila marefa, KMC hapa Simba, yani KMC nafasi ya 10, Simba nafasi ya 9. Hiyo amini usiamini, Simba bila marefa sasa hivi ingekuwa aibu.
Aibu.
Yeah.
Simba hii na kikosi chake.
Ndio.
Kuna dabi inakuja mwezi wa 3 hiyo. Dabi ambayo inasubiriwa sana. Yanga wanaitaka hiyo dabi, lakini pia Simba na wao wanaitaka.
Ndio. Sisi nimekuambia kwamba dabi sisi na Simba, kwanza dabi ni ya kwetu. Unajua? Sisi tukicheza na Simba, kwanza tushamfunga mara 4 mfululizo. Ambapo hata kama shule ya msingi inafungwa mara 4 mfululizo lazima mtalalamika, kwani shule hii inafungwa sana. Umeona hata wewe mwenyewe nyumbani huwezi kufunga mlango mara 4 mfululizo. Yaani sasa hivi ushakuja kishamba, urudi tena ufunge, urudi tena kishamba, urudi tena ufunge, utachoka. Mara 4 mfululizo ni nyingi sana kwa dabi. Sisi sasa hivi Simba labda atafute marefa wake linesman ndo acheze na sisi. Lakini Simba sisi akae refari wa ukweli mwenye beji ya FIFA, refari bora achezeshe kama Arajiga, Simba sisi tunamfunga bila wasiwasi. Refari mwenye akili kabisa. Lakini wakitokea marefari wao na wajua, sijui kachezesha refari, sijui kachezesha Tatu Mologo, sijui kachezesha SAC, sijui nani, sijui kachezesha nani, marefari wao wale, hapo sawa. Lakini kama anachezesha refari mwenye haki kabisa ya kuchezesha mpira, mwenye hofu ya Mungu, sisi Simba tunamfunga muda wote, kwa sababu sisi tupo vizuri, tumekamilika kila idara, kuanzia golikipa sisi mpaka injinia mwenyewe, mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika, hadi sisi mashabiki tumekamilika. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba aje leo tucheze naye, sisi tunamfunga na hiyo tarehe 8 tunatimiza tu ile tarehe. Kama tulivyomfunga tarehe 5 na tarehe 8 sisi tunampiga goli zake 8 basi.
8.
Yes.
Sawa, juzi tulipata taarifa kwamba aliyekuwa kocha wenu Ramovic ameondoka na sasa hivi ametambulishwa kocha mwingine. Nyinyi kama mashabiki, kwanza hii taarifa mliipokeaje?
Kama mshabiki lazima utashtuka kwamba mtu ulomzoea ameondoka. Lakini kwamba je, uongozi ulifanya nini baada yule kuondoka? Tunaangalia kwamba uongozi baada ya kuondoka yule kocha, siku hiyo hiyo ametuambia kwamba huyu anaondoka lakini huyu anaingia. Kwa hiyo sisi tumefarijika kwa sababu kocha anaingia ni mwenye CV kubwa kuliko kocha aliondoka. Kocha anayekuja hapa ameshacheza hadi finali klabu bingwa. Yaani ina maana kwamba CV zake ni kubwa kuliko kocha aliyeondoka. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba uongozi wetu na watu ni wenye weledi mkubwa, kwamba wamemtoa kocha huyu ambaye ametuletea kocha huyu. Aliondoka Gamondi ametuletea kocha huyu Movi, huyu Ramovic. Na ameondoka Ramovic amekuja kocha mwingine ambaye mwenye CV kubwa. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba tumeshtuka, lakini kwamba kumbe ametusawazishia. Tunaona ni jambo bora na yule kocha aliondoka amekwenda kwenye timu kubwa, umeona. Kwa hiyo sisi ni wakubwa vile vile, tuna uwezo kwamba tunaleta kocha huyu. Yule kocha tulomleta alikuwa anasema kwamba sisi tumeleta kocha ambaye hafai. Lakini matokeo yake kaja kununuliwa sasa hivi kaondoka kwenye timu kubwa. Ina maana kwamba sisi pia tuna weledi wa kutafuta makocha wazuri. Ina maana sisi makocha wote ukianzia Gamondi, ukianzia yule mwingine yule aliondoka mara kwanza, Nabi, ukija huyu Ramovic, ni makocha hao watatu ambao CV zao zimekuja kuika Yanga.
Nabi
Yaani kocha anayekuja Yanga anaonekana amekuja timu kubwa.
anakuja kuchukua CV.
Anakuja kuchukua CV kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Lakini kumbe tumsifie pia na anayemtafuta huyo kocha. Anamfukua kocha kutoka huko alipo, hajulikani, lakini akija Yanga kumbe ni kocha mzuri. Ina maana kwamba unaweza kutafuta kocha mwenye jina kubwa kumbe akawa sio mzuri kuliko ule unayemfukua wewe kumleta hapa. Ina maana kwamba yule security wetu anasema nani wale wanaotafuta wachezaji?
Wakina Stewart.
Scout.
Scout.
Scout wetu sisi ni mzuri wa kutafuta kocha. Kwa sababu amemtafuta kocha, amemuibua chini.
Ametuletea sisi na mafanikio yake tunayaona. Kwa hiyo sisi tumshukuru pia aliyemtafuta kocha kwamba anajua kutafuta kipaji. Kwa hiyo sisi nasema kwamba tupo vizuri kila idara, na sisi tunasema tunashinda miaka 10 mpaka Mama Samia aache urais.
Kubadilisha badilisha huku kwa makocha, huyu ni kocha wa tatu huyu tunamshuhudia.
Ndio.
Huoni kama inaweza ikaleta madhara kwa wachezaji, kwa sababu kila mwalimu akija anakuja na mbinu zake, anaondoka anakuja mwingine na mbinu zake? Huoni kama wachezaji wanaweza wakapata shida kidogo?
Yaani katika mfumo wa mpira uko hivi, kocha mpya akiondoka, akija kocha mpya, yaani kocha zamani akiondoka akija kocha mpya, yaani hawa wachezaji wanajituma sana. Na ndio maana sisi kocha wetu juzi alivyoondoka yule, umeona pale mtu kala 6 pale KMC. Singida nani kapigwa, Ken Gold kapigwa goli zake 6. Sasa mimi nakuwa napenda hata kama kocha huyo mwingine akikaa akae hata miezi 3 aondoke ili aje mtu kupigwa goli 8. Na sasa kocha anayekuja huyu ni kocha mzuri sana. Simba atakuja kufunga goli nyingi sana.
Umezungumzia hapo mechi ya juzi ambapo iliisha kwa bao 6-1, lakini magoli 6 aliyofunga Yanga hayakuzungumzwa kama lile goli moja ambalo alifungwa Diarra, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba kwa sasa hivi kutokana na lile goli ambalo amefungwa Diarra ni dhahiri kwamba Diarra ubora umeisha.
Kwa moja. Alile goli kwa mtu yoyote anaweza akafungwa, kwa sababu ile goli baada ya kushinda sisi tukaweka mpira kati, kipa alikuwa ametoka kunywa maji, anarudi golini anakuta mpira umepigwa. Kwa kipa yote anaweza akafungwa. Kwa hiyo mimi simlaumu Diarra. Sisi unajua sisi Yanga tuko kitu kimoja. Sisi tuna mashabiki sisi tuna asili ya mpira wa ukweli. Sisi sio mashabiki wale wa kulisi wa kutoka kuna kama mashabiki wa Simba wengi sana wanalisi kwa timu kwa baba zao. Kwa hiyo sisi tulianza kupenda mpira kabla ya timu.
Wanafanya nini hapo?
Wanalisi mpira nani hizi timu kwa baba zao. Mashabiki kama ukiangalia ule kichwa mswaki ule wa Simba Kisugu analisi mpira kwa baba yake.
Kichwa msaki ni
Kwa hiyo yani anakopo yani yeye anaongea tu. Ukiangalia sio watu wa Simba wale wote yani hawana akili kwa sababu wanalisi mipira kwa wazazi wao. Sisi ni watu wa kujua mpira huu ukoje. Mimi nimeanza kupenda mpira kabla sijaipenda Yanga. Nilianza tu kupenda mpira nikawa nipo nani shule napenda mpira, nikaja kuiona Yanga inacheza mpira mzuri, nikaona timu ya Yanga ni mwandamizi katika nchi hii, nikaamua kuipenda ile timu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sisi mashabiki tunajua, ndio maana golikipa wetu sisi alivyofungwa lile goli kimpira, nikasema hii ni haki kipa yote kufungwa. Angalia sasa wao jana amefungwa Simba kwa goli la kurudishiwa na bwana mdogo Chasambi. Golikipa sijui alikuwa anafanya nini, kwa sababu ule mpira umeingia golini. Na maana golikipa wa Simba alikuwa hayupo golini.
alitoka.
Alitoka, alienda wapi? Nyakati kazi yake ni golini. Yaani golikipa wa Simba alienda wapi kutembea? Kusema ndo anarudi kakutana nao bahati mbaya. Yule golikipa, yani golikipa kazi yako ni kulinda goli. Sasa Camara alikwenda wapi mpaka anarudishiwa mpira unaingia golini? Ina maana alikuwa anafanya madudu yake. Anayojua. Ndio maana hii sio mimi tunasema, hata Magoli naye alishasema kwamba Camara anazingua. Kiongozi wa Simba alishasema kwamba Camara anazingua. Sasa kama kiongozi wa Simba anasema golikipa yake anazingua, mimi na wewe na mtu mwingine utasemaje?
Honda hukusema kwamba lile kosa alikuwa la Chasambi.
Lile kosa ni la Camara. Chasambi ukikaa katika engo moja hivi unaona kabisa amerudisha mpira. Ule mpira aliorudisha ulikuwa anataka kuchota uende pembeni, lakini ule mpira ukakatika ukaingia golini. Haya, golikipa wa Simba ushai kucheza rede? Umecheza rede?
Tumecheza.
Sasa golikipa wa Simba alikuwa anacheza kama rede hivi. Oh yeah. Anarusha, unarushaje vile, unageukaje vile? Yaani mpira unapotaka kuzuia uangalie mbele, yani wewe ndio uangalie mbele, mguu wako utulize ukiwa unaangalia kule mbele. Sasa yeye alikuwa anatuliza ule mpira wa Simba, anautuliza mpira wa Chasambi akiwa anaangalia golini kwake. Yaani kiangalia engo ile, yani ule golikipa Camara alikuwa amegeuka kuangalia golini kwake. Akaanza kuutuliza ule mpira akiwa anaangalia golini kwake. Huwezi kufanikiwa. Na ndio maana hata kama sisi tulikuwa tumecheza mpira zamani, ukipiga mpira kichwa, mpira wa kona, mchezaji anatakiwa uangalie ule mpira uso kwa uso, yani usifumbe macho, ndio unafunga goli vizuri. Ukifumba macho, mastriker wengi wanafumba macho, ndio maana ukuta mpira unapaa, mpira unadunda, mpira unaenda hivi kwa sababu anafumba macho, mwelekeo unakopoa hauendi. Ndio maana Camara yeye alikuwa ameangalia golini kwake. Ndio maana mpira ulivyopiga yeye akawa ameangalia golini kwake, akawa anauzuia kwa kuangalia golini kwake, ndio maana akapishana nao. Lakini ingepo golikipa mwingine mwenye uzoefu mzuri mzuri kabisa, ule mpira unaweza kuweka hata kifuani ama kuweka kwenye paja, ukatuliza, mambo yakaenda vizuri.
Angekuwa Diarra angeudaka.
Diarra anadaka ule mpira. Diarra mbona sasa yule tatizo anataka kumwiga Diarra.
Lakini ana clean sheet 13 mpaka hivi sasa, kamzidi Diarra.
Diarra alikopo hayupo, anaumwa. Diarra alikopo hayupo. Yaani unaweza kumzidi mtu clean sheet akiwa hayupo. Na hiyo Diarra ndio alikuwa hayupo. Lazima umzidi.
Nataka kusema Camara ni mbovu.
Camara ni mbovu. Yaani Camara ni mbovu, bovu, bovu, bovu. Sasa Camara utafananisha na Aishi Manula?
Ya?
Camara ufananisha na Aishi Manula? Hiyo si unapata dhambi.
Nani?
Watu tu wana miemko, lakini Aishi Manula ni golikipa mzuri kuliko Camara. Sasa nikwambie sasa, Aishi Manula ni golikipa mzuri kuliko golikipa yoyote unayemuona hapa Tanzania. Hata golikipa kwangu mimi hamfikii Aishi Manula, hata Diarra hamfikii Aishi Manula.
Alimfikia Aishi Manula.
Aishi Manula ni golikipa mzuri kuliko golikipa yoyote unayemjua wewe.
Lakini zile tano alikaa yeye langoni.
Kufungwa ipo.
Tano.
Kufungwa ipo. Ikiwa wewe beki mko 10 ndani mnashindwa, mimi mmoja nitafanya nini?
Tano.
10 nyinyi mko ndani, mnazuia ule mpira mmeshindwa. Mimi mmoja golini.
Zifike tano sasa.
Zinafika hata 22 unafungwa mtu kama ukifanya uzembe, unafungwa. Unafungwa. Makipa wengi washafungwa, makipa bora kabisa washafungwa. Barcelona golikipa kashafungwa 5. Kwa sababu nyinyi wenyewe hamchezi vizuri. Sasa mimi huku nitafanyaje? Wewe unamuona Pacome amecheza kabisa, jasho linamtoka Pacome. Ukimzuia anakukia mkono hivi usinishike. Pacome ana nguvu, yani kiasi kwamba ukimshika kama umeshika umeme, unaanguka huko, inapigwa pasi, inapigwa kwa Mzize, Mzize anakupa paji, anafunga. Ile mechi siku ile tuliwafunga 5. Ile mechi tuliwafunga 5, tulikuwa tunaweza kuwafunga hata 9. Ni huruma tu yetu sisi, lakini ilikuwa wanafungwa hadi 9 zile goli.
Mpaka hivi sasa tupo mzunguko wa pili. Natumaini kwamba kikosi cha Simba unakijua vizuri sana kilivyocheza mpaka hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Ukikitazama kikosi cha Simba, kuna mchezaji yote ambaye unamuona anaweza kaanza Young Africans kwenye kikosi cha kwanza?
Yupo.
Yupi?
Sasa Chasambi. Ha? Chasambi anaanza Yanga. Tena anacheza nafasi kabisa. Tunaweza tukamweka hata benchi Max Nzengeli. Chasambi akaanza vizuri tu. Chasambi mchezaji mzuri tu. Ngoja nikutajie wachezaji wenye vipaji Tanzania. Afu hao ndo wako pamoja. Golikipa wetu Msheli, Dickson Job, Mwenda na Chasambi, na kuna mwingine hapa nimemsahau hapa, Chasambi na mwingine hapa mmoja. Kuna Jobu, Mwenda, Msheli na huyu dogo Chasambi. Hao wanne na Kibabage. Yes, hao watano ni wachezaji bora katika Tanzania. Na hao wakikaa pamoja timu inakuwa na nguvu sana. Na hao watano nilikutajia wakicheza siku moja timu ya taifa ikose ushindi. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wangu bora. Na ninavyokuambia hivi Chasambi anaanza Yanga tena dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wengi tu Simba pale.
Wakati umetaja hapo timu ya taifa kwamba wanaanza, umenikumbusha kitu.
Yes.
Tulishuhudia draw ya mashindano ya AFCON imefanyika. Natumaini kundi la Taifa Stars umelitazama vizuri sana.
Ndio.
Kuna Tunisia pale, kuna Nigeria, kuna Uganda, kuna sisi. Nimeona mashabiki wengi wa Tanzania wameanza kukata tamaa mapema sana.
Hatuwezi kukata tamaa hivyo. Kwanza tuna wachezaji ambao wengi wamechukua uraia Tanzania, tunaweza tukaweka pale. Umeona? Kama watatu hivi nadhani. Alafu sisi tuko wazuri, hao wachezaji nilokutajia mimi hao wanaweza tukaenda kucheza AFCON vizuri tu. Hao nilokutajia sasa hivi kina Chasambi, kina Dickson Job, Msheri, hao wachezaji hao wanaweza kutupeleka mbali sana. Na kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Johnny nani Johnny anacheza Ubelgiji yule na Samatta. Unamjua yule? Yule pia anafaa. Yaani sisi tupeleke watoto hawa vulana vulana wanajua sana, wanajua mpira. Na kuna wengine wapo nje ya nchi wazuri tu. Kwa hiyo sisi tunasema pale kwamba tusikate tamaa, tunafuzu tu. Fresh tu tunaondoka.
Neno la kumalizia mkiwa pale juu kileleni.
Niseme tu kwamba GSM namuomba atushonee yale makoti yale yenye manyoya manyoya. Kileleni kuna baridi kali sana. Huwezi amini. Mimi jana nimeumwa kwa sababu ya baridi. Lakini kwamba tushonee yale kule kileleni, jamani, msifanye mchezo. Kuna baridi sana. Yaani mimi mwenyewe natamani nikae kule na makoti makubwa. Na nawaambia tu mashabiki wa Simba, sisi pale hatutoki. Kama pale tunatoka pale, mimi nitatembea kichwa chini kutoka hapa Kinondoni mpaka Magomeni, kichwa chini na dunda dunda mpaka Magomeni. Sisi pale hatutoki ng'o. Jicho la bibi yangu alikuwa na mtindo mmoja kusema jicho langu litie mchanga. Sitoki.
Wakutie mchanga jichoni.
Sitoki pale.
Kileleni.
Sitoki kileleni Mpaka ubingwa sitoki.
Mpaka ubingwa.
Mechi zilizobaki tunazihesabu. Zibaki mechi.
Kuna Azam,
Nakwambiaje? Hatutoki, hatufungi na Azam, sisi hatufungi mara mbili.
Tabora,
Hatutoki pale Tabora tunampiga, Azam tunampiga. Yaani timu kubwa hizo unazotaja Tabora, Azam, Simba, Singida ndio timu ambazo tunachukua pointi hapa bila wasiwasi.
Singida. Mimi nakushukuru sana.
Nakushukuru dada yangu.
Huyo ni shabiki wa Young Africans maarufu kama Mume, umemsikia hapa akizungumza mengi zaidi. Mashabiki wa Yanga tayari wameanza kutamba wakidai kwamba kule juu kileleni kuna baridi, ambapo jana tu wameanza kuongoza msimamo, wamerudi kwenye nafasi yao. Amezungumza mengi hapo. Ulikuwa na mimi Irene Junior, nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.